Milioni. La pili, kuna zile mashamba zilikuwa donated na wazee wetu, chiefs camp zikajengwa. Saa hii tunapozungumza zinakuwa reclaimed na wale ambao hata wakati hizo shamba zilikuwa donated hawakuwa dunia hili. Ndio maana unaona machifu wengi hawana maoffices, na nashukuru sana mama wetu, ni mama moja tu. Unajua nakupa kongole, kongole, kwa sababu huyu mama Rosa peke yake ndio amejitokeza, na ukienda kuona, ukienda kuitazama ile ofisi amejengea chief wetu utashangaa. Kuna swala lingine. Kuna swala lingine hapa nataka nizungumzie na usikie na unipate kwa makini, kwa sababu nashukuru Mungu leo, Mungu Rahim, kwa kunijalia hali na uhai ili nizungumze mbele zako kwa kaumu hili, kaumu uliojaa na basasa, kaumu uliokuwa na hamasa. Na hata unaona tu, you know when I'm here, mimi kwa kusema ukweli, mimi ni wakilishi ya rais, wakilishi ya rais. Maana yake mimi ni taswira ya serikali, taswira kamili ya serikali. Na unaona hao machiefs na maaskari wetu wengi ni wazuri tu, na unajua barabara nzuri huwezi kosa kona. Ukisikia kuna malumbano kidogo kati ya chief na askari, maana yake kuna sababu, kuna mahali kuna mlungula kiasi inang'ang'aniwa, na ndio maana unaona kuna shida kubwa baina ya OCS na chief. Mimi OCS yangu yupo hapa, hatujawahi kosana na yeye kwa sababu anajua. Sasa nizungumze kitu ingine, mambo ya defilement. Waziri, defilement kwetu kule Seme na hata kwa takwimu ya kawaida ya county iko juu. Kwa nini iko juu? Iko juu kwa sababu sisi kule hakuna kuficha. Hata kulingana na takwimu ile iko kwa county, ukiangalia vizuri iko juu kwa sababu sisi ikifanyika saa hiyo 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 tunakamata. That is it and that is the truth. Kuna mambo ya masuala ya chang'aa. Unajua na unanielewa kabisa. Mimi saa hii nimekaa kwenye hii kazi muda mrefu sana. Manake nilianza wakati wa Moi, Kibaki, Uhuru, saa hii ni rais wetu mpendwa. Mambo ya madawa ya kulevya imeandikwa vizuri kwenye katiba. Jukumu la kupambana na madawa ya kulevya liko na lisimamiwe na serikali. Sasa serikali maana yake nini? Si ni rais? Si ni deputypresident? Si ni waziri ambayo ni wewe? Si ni katibu? Inakuja mpaka kwa regional commissioner, mpaka kule mashinani mahali mtendaji kata kama mimi ninazungumza na mtu yeyote ambao amepewa mamlaka na serikali. Sasa nikuje waziri, mambo ya chang'aa, hakuna mahali chang'aa imesaidia mtu, hata mtu moja. Wakati tunapambana na swala hili, tunakuomba uwe nyuma yetu. Kuna wengine wanakuja na maneno zingine balaga. Balaga maana yake nini? Maneno ya upuzi. Na wanakuja kutuzuia tufanye kazi letu wakisema hakuna chief anaruhusiwa kukamata mtu ya chang'aa. Na huyu ni askari wetu, ndio maana nilisema barabara nzuri haiwezi kosa kona.
Thank you.
Sasa mwisho, Na kuhakikishia utiifu, uaminifu na uadilifu mkubwa tukienda kutekeleza kazi. Asante sana.
Pigia yeye makofi. Lazima huyu alikuwa Mombasa kabla hajaomba kazi ya chief. Yeah.
Guest of honor,
Sasa, very good, chief. Thank you very much. Let's make it brief because I just opened up for additional one to bado mzee, bado hatujafika level yenu. Wewe unapeana microphone kabla sijakwambia. There was a last chief. There was moja hapa. Oh, ndio huyo. Huyo ni wa mwisho. Members of public, tutakuja hapo.
Thank you. Thank you, our minister. I appreciate you for your indulgence. I'm Jairus Otieno Okungu, Chief, East Nyakach location from Nyakach Sub-County. I have four issues. Kama singesema ningekufa kwa barabara nikirudi. One is about stock theft. This menace has really killed our people. We've lost lives. Even my brothers, we've lost. And I thank you that today we are interacting with you as our boss now. Solutions. There is a place called, a sub-location called Tabaitha in Soin Sigowet. Kindly, can that place be divided to have several sub-locations? Because that place covers almost 7 locations in Nyakach, and it's only one sub-location. It will really, really help us. Can we have more stock theft units across the border so that this menace be solved? Can the border chiefs be equipped with firearms, if possible? We've lost many lives.
Why